Kwa kutualika. Nimshukuru huyu kijana Mheshimiwa Frederick Ouma Oluga kwa kutukaribisha hapa Uyoma leo katika ibada hii, katika sherehe hii ya muhimu ya kusherehekea kazi tuliyompatia awe Principal Secretary wa mambo ya afya katika taifa letu la Kenya. And as I stand here, I am proud. I am a very proud boss of this young man, Frederick Ouma Oluga, for the work that he is doing with his colleagues at the Ministry of Health. Watu wa Uyoma, watu wa Rarieda na Siaya, in this young man, you have a dedicated public servant, and I can say without fear of any contradiction that he is among our best. And I am very clear in my mind that we are going to walk into the future on matters health with a lot of confidence because we have a professional public servant as Principal Secretary of the Ministry or State Department of Health. Kwa hivyo nasema pongezi, nasema pongezi kwa mama mzazi, nasema pongezi kwa watu waliomfundisha hapa katika hii shule ya primary school mahali aliyosomea na wale wote waliomsaidia. Nasema pongezi for giving us a public servant that's going to serve the people of Kenya from every part of our republic. Wakati nimefika hapa na nikasikia vile mama mzazi amesema, huyo mama wa huyu kijana, umesikia wewe Oluga, mama amesema usinisumbue. Sasa wewe ukileta maneno shauri yako, kwa sababu sasa niko na ruhusa ya mama kwamba you are a good man, ulikuwa kijana mzuri, you gave your mother an easy and a good time, and he has instructed you to give me an easy time. Usinisumbue, tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka nimuhakikishie mama, huyu kijana wako sio msumbufu, ni mtu wa bidii, ni mtu wa kujitolea na ni mtu wa kujituma. Mimi nitafanya kazi na yeye ili tuweze kushughulikia mambo ya afya ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Pia leo ni siku ya muhimu, siku ya International Women's Day in the Republic of Kenya and globally. We are celebrating our mothers. We are celebrating our wives. We are celebrating our daughters. We are celebrating the great women of the Republic of Kenya. And I want to say that I am a great believer that what a man can do, a woman can do better. And they have demonstrated that indeed they can do better in many areas. I am very proud of all the appointments I have made of women serving in the Republic of Kenya. They have served with distinction. They have served with dedication. They have made sacrifices. And today is a befitting day for us to celebrate the women of Kenya and all the mothers, our wives, and our daughters. And we want to tell them we have a special place for them. Vile Mrs. Oluga alivyosema hapa, nilisikia kidogo mahali nataka kusahihisha. Huyu mrembo wa Oluga ametoka kule Nandi County, na nilimwambia hapo chini, nilisikia alisema "my people from Nandi County." No, najua Ruth alisema "Your people will be my people." Sasa wewe, your people are the people of Siaya.
The people.